Yes, mambo vipi mtazamaji wa M15 TV, karibu kwenye nambari 15 muhimu zaidi kwenye maisha yako. Karibu tuzungumze mengi mazuri ya kimichezo, na tuko na mwanachama shabiki kindakindaki wa klabu ya Simba, si mwingine, tuko na Dr. Mohamed, tuko naye hapa baada ya kunusurika kipigo, mwamba anadunda mtaani. Acha tuzungumze naye, lakini kubwa zaidi tena kuangazia michezo ya ligi kuu pamoja na ile robo fainali ya kombe la shirikisho ambao mnyama anapeperusha bendera. Dokta, vipi?
Safi, niambie.
Shwari.
Shwari. Mbona nicheka ndugu yangu? Na wewe wa nyumbani kabisa, ulio wapi?
Mimi sicheki.
Yeye uli wachu. Usinicheke sasa.
Mimi sicheki ila mimi sijacheka nimefurahi kuona uko hai.
Wewe unatakiwa unipe pole. Nashukuru Mungu niko vizuri na nashukuru kwa kuja kuniona. Nashukuru hilo na kwa sababu wewe ni mtu wa njia moja, nimefarijika sana.
Kwanza pole bwana kwa kile ambacho kilitokea.
Asante sana.
Ni sehemu ya mpira.
Kabisa.
Lakini watu wanajiuliza wewe kipi kilikupeleka kule?
Mimi ni mdau wa soka, lakini pia mimi ni mchambuzi kama unavyojua. Mbali na ushabiki ambao nao, baada ya wanachama ambao nao wa klabu ya Simba, lakini personally mimi ni football pundit and analyst. Kwa hiyo napokwenda uwanjani maana yake ku observe soka, maana yake nakwenda kung'amua yale yote ya kiufundi kuhusiana na masuala zima ya mpira. Na wao ukizungumzia CAF Champions League, Dr. Mohamed Hamisi kwenda uwanjani sio kitu cha kawaida. Nimeshakwenda several time kuna michezo mingi, nishakwenda dhidi ya Yanga dhidi ya Usma, nishakwenda Yanga dhidi ya TP Mazembe walizoshinda bao 3. Kwa hiyo sio ajabu. Kwa hiyo nakwenda kuangalia wenzetu, najifunza culture na vitu tofauti tofauti. Wenzetu wachezaje mpira, tactical approach yao ya nyumba ya ugenini wanapokuwa kwenye viwanja vya ugenini inakuwaje, lakini namna gani ambavyo wanalitizama soka la Tanzania. Kwa hiyo mimi binafsi nakuwa ni najifunza kwenye career yangu ya uchambuzi. Kwa hiyo ndio maana kwenye michezo mikubwa kama hii hapa huwa napata wasaa, nalipia kiingilio na kwenda kuangalia uwanjani kwa ajili ya kujifunza vitu vingi. Unajua anapokuja mgeni nyumbani kwenye ardhi yako ya nyumbani, maana yake kuna vitu vya kigeni vingi ambavyo anakuja kuvinject, unavisoma na vinakusaidia wewe kuwa bora zaidi kwenye career ambayo unaifanya. Na that's why ukaona mechi ya CAF Champions League tarehe 18 dhidi ya MC Alger dhidi ya Yanga, nikalipia kiingilio kwa pesa yangu mwenyewe nikaenda kutizama kwa sababu nitaka kujifunza ya namna gani ambavyo Usma MC Alger ambavyo wanacheza wakiwa kwenye away ground physical, yani waone face to face kwa macho, lakini pia namna gani ambavyo wana address mambo yao kuanzia kutizama mchezo, atmosphere ya uwanja, namna ambavyo saikolojia ya wachezaji wanaiandaa kuelekea mchezo mkubwa kama huo, wapo kwenye ardhi ya ugenini, nini ambacho wanakifanya ili waweze kuondoka na matokeo. Yote haya unaweza kusoma kupitia kwa mpinzani wako, huwezi kuyaona kwenye TV. Yes, you have to go kwenye field. Ukienda field ndio utaona, kwa sababu unakuwa na vivid example by looking kwa kutumia eyes, unaelewa. Kwa hiyo ndio maana nikaenda. Sasa kwa mfano unaona namna ambavyo mwalimu alikuja na mpango mkakati ule wa 4 4 4 4 2. Kuna eneo la katikati viungo wanne, kuna eneo la nyuma back four, then kuna eneo la mbele la ushambuliaji anakuja na washambuliaji wawili, of which washambuliaji hao hawakai kwenye ile arc of cycle of arc, ile dimba la juu, wao wanarudi chini, unaelewa? Wakirudi chini maana yake nini? Hawa implement transition to attacking, unaelewa? Maana yake wao lengo lao hawa entertain kushambulia, maana yake ni kudefense zaidi. Na ndio maana hawachezi kwenye eneo la juu, wanacheza kwenye eneo la line ya katikati kuja chini, hawa washambuliaji. Kwa hiyo unajifunza kwamba okay, kumbe nikienda ugenini nitakiwa nizuie hivi. Style of play ni iwe ni hii. Ina maana you learn through, unajua unajifunza kupitia wao kwamba okay, na ndio maana unaona wakajazana wengi nyuma na hatimaye ukaona wakaondoka na alama moja ambayo wao wameitegemea. Kwa hiyo niseme ndio maana kuna faida. Kwa hiyo ikitokea kwa mfano Simba acheza na Mwarabu mwingine wa Algeria, mimi tayari kwa sababu nimeshajifunza, nimeshasoma, naweza katoa hata ushauri kwenye management, bwana, hawa jamaa kuna wakati walikuja kuplay na Young Africa na wakaja na tactical approach hii, na hisi leo watakwenda ku hivi. Kwa sisi kutake precaution au tahadhari, we have to go in this way. Kwa hiyo mkienda hivi, maana yake it could be easy kwa sisi kupata matokeo ya mapema na haraka na hatimaye tukaondoka na alama. Na ndio maana unaona mechi ile hata Simba pia tuliiangalia kwa sababu the next day ilikuwa ni Simba dhidi ya timu toka huko huko. Unaona, kwa hiyo ni mpira ambao unafanana huko huko na ikawa rahisi sisi kuwapa pressure kwenye first 11, kwenye first half tukatengeneza nafasi nyingi zaidi ya 4 tukashindwa kuzitumia.
Second half nafasi 4 tukatumia 2 za dhahabu tukapata matokeo. Yes, na ndio maana nilikwenda siku ile uwanjani.
Ya, Dokta, tukiacha ile ambayo ilitokea juzi jana, kumekuwa na story ambazo zimeendelea kugubika ulimwengu wa mpira wa miguu kuhusiana na baadhi ya wachezaji kuombewa vibali vya uraia hapa Tanzania, na tumeona Singida wametaja kwao, lakini nyie kwa upande wa Simba huwa kuna picha zinatembea katika mitandao mingi ya kijamii kwamba yuko Elia Mpanzu, yupo Jean Charles Ahoua, na kama sikosei Deborah Fernandez na Mavambo, mnawaombea uraia
Na amethibitisha semaji la CAF, hilo jambo lipo na barua imeenda kwa kamishna wa uhamiaji, na mimi na imani kwa hekima zake na busara zake atawapa uraia hawa wachezaji. Tanzania tuna ni taifa ambalo lina wakazi milioni 61. Taifa la wakazi milioni 61, wanawake wakiwa milioni 31. Wanawake wakiwa milioni 31, 546,000. Wanaume milioni 30. Square mita za mraba ambazo nchi hii imejengwa hatujafikisha hata robo yake. Fuatilia brother.
kulinganisha na maeneo ambayo yako wazi,
Nchi hii, narudia, fuatilia. Tuna watu milioni 61 taifa zima Tanzania. Mikoa 35, si ndio? Lakini square mita za mraba ambazo za nchi hii hata robo yake hatujafikia kuzijenga.
kwa bado tunahitaji watu.
Kwa Watanzania wengi bado wanaishi mijini, maeneo ambako wamejenga watu. Na ukitaka kuprove hili, wewe kwenu Kigoma, safiri kupitia treni.
Nimesafiri
95% mapsala ambayo ipo nchi hii. Kwa there is nothing to fear. Kuna masuala ya kuwapa watu raia, kwa sababu sisi hatujafikia hatua ya kukosa ardhi. Tanzania hakuna mtu anaweza kukosa ardhi Tanzania. Ni wewe tunakuwa unataka kujenga Kariakoo. Unaelewa vizuri? Kariakoo hakuna viwanja. Kuna majumba yanauzwa. Kwa ni msuli wako wa hela.
uwezo wako kifedha.
Lakini ukitaka kiwanja cha kawaida, utaenda Kisarawe, utakwenda Maji Matitu, Mwanadilatu, Mbagala, utapata viwanja vya saizi yako. Yes. Kisemvule, unanielewa? Kwa sababu square mita za mraba za nchi hii robo yake haijajengwa. Na kutaka kujua robo tatu ya nchi hii haijajengwa, safiri kwa treni, tunapita porini, eneo kubwa. Safiri kwa mabasi, tunapita porini. Pamoja na population growth ambayo tunayo ya milioni 61 wakazi, bado wengi wanaishi mijini, sio vijijini. Sio, unaelewa vizuri? Yes. Kwa hiyo there is nothing to fear kwa mtu kupewa uraia kwenye nchi, kwa sababu mtu mwingine zakaja na hoja, oh, wakija wageni wengi itakuwaje? Ardhi haitotosha. Hapana.
Sawa.
And that's why kuna kuja wawekezaji. Kwa hiyo mimi niseme tu, kama leo kuna watu muhimu wanatakiwa wapewe uraia wa taifa hili, na tunaona wao yes, wakiwa raia wa taifa hili kuna vitu wanatusaidia, wapewe. Wachezaji wa Simba 9, Jean Charles Ahoua na wengineo, Mavambo, Dibla, Mpanzu na wengineo, wanaomba kwa mfano uraia. Unawanyimaje wachezaji kama hao?
Unahisi kwa nini wanaomba uraia?
Wamependa nchi hii. Kaka, hii taifa inapendwa brother. Taifa linapendwa hili kaka. Hii taifa tamu. Unaelewa vizuri? Kuna watu waendaga uhamishoni kuishi nje ya nchi, Kanada wapi, lakini mwisho wa siku amerudi Tanzania kuishi. Nchi hii ukiishi ni nchi huru, nchi ina amani, ina assurance. Unanielewa vizuri? Ni nchi ambayo ni tamu. Ukiwa na pesa ndo kabisa unaishi vizuri. Dar es Salaam. Unanielewa vizuri? Maana yake nchi hii ni sehemu salama ya kuishi. Ndio maana hata Fiston Kalala Mayele alitamka akasema, kama nakukumbusha, kwenye karia yake yote ya mpira ametembea sehemu nyingi, ila Tanzania imemvutia sana, anatamani kuishi Tanzania.
Sasa dokta,
Na ndio maana hata familia ya Fiston Kalala Mayele bado iko Mbezi Beach pale kwa Zena.
we
Fiston Kalala Mayele alikuwa anacheza Young African, baadaye Pyramid wakamchukua Misri. Leo ninavyokuambia yuko Misri, ila familia yake ameiacha Mbezi, pale Mbezi Beach, na likizo anakuja hapa.
sawa sawa sawa.
Sio huyo tu, nchi hii hata Putin rais wa Russia ameshaishi nchi hii.
Ah, bwana.
Ah, hujui? Hii ndio Tanzania kaka. Putin ameishi Bagamoyo, baadaye amesoma Bagamoyo pale, baadaye akaja kuishi Magomeni, mtaa wa Idrisa. Huyu Putin ndio rais wa Marekani. Fuatilia history. Sio tu huyo. Sio tu huyo. Yoweri Museveni Kaguta amekaa Ikulu hapo Mwalimu Nyerere hapa zaidi ya miaka 3, kahifadhiwa pale.
Anakula raha tu na upepo wa bahari kule. Ndio Tanzania.
Ana enjoy.
Kaka, achana na hiyo tu. Marais wote naona wa Afrika Mashariki mpaka Jomo Kenyatta wa nchi hii wameishi. Tanzania tamu kaka. Kuna rais wa Kongo amesoma University of Dar es Salaam, namkumbuka yule?
Dokta, sasa nani?
Kabla huyu Tshisekedi. Yule aliyekuwepo nani yule? Alisoma UD hapa na tukamfunza hapo siasa hapa. Kakaa Ikulu, kakaa hapa Dar es Salaam. Yule rais nani yule wa Kongo alikuwa yule kabla ya huyu?
Kaenda kwa
Nikumbushe.
nimemsahau hata.
Yes.
Sawa.
Huyo rais alikaa hapa Tanzania. Achana nao akina Samora Machel wa Msumbiji, ukina chama cha Frelimo, wa rais wa Angola, wakina Joyce Banda.
Sawa sawa.
Ukizungumzia marais wote ukanda huu wa CECAFA, hata wa South Africa Nelson Mandela ameishi Kijichi pale.
Kweli.
Aliishi Kijichi wakati anakuja kukutana na Mwalimu Nyerere. Wanakuja kupanga siasa za kuikomboa nchi za kusini mwa jangwa la Sahara.
Mipango ilifanyikia Tanzania.
Tanzania kaka, hii nchi tamu, mimi nakwambia. Ndio maana Fiston Kalala Mayele yuko Pyramid acheza Misri, lakini mke wake na watoto wake wako.
Tanzania. Na yule ni raia
Nimekuambia rais wa Russia Putin kaka hapo Bagamoyo na Magomeni. Miaka 7 ameishi taifa hili.
hapo kwa Putin.
Ndio nakwambia ndugu yangu.
Dokta.
Kaka pale Bagamoyo, nchi hii tamu hasa ukiwa na hela.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo hao wachezaji kupewa uraia kwangu mimi is okay na sina doubt. Kama kutakuwa kuna potential players ambao vilabu watawaona hizi potential players wanaweza kutusaidia kwenye engo ya club level na national level. Let's do it. Good.
Unahisi kwamba Tanzania tuna wachezaji wa kutufaa kiasi hicho mpaka tuweze kuongeza wengine?
Haimaanishi hivyo. Kwa unafikiri Ulaya, Uingereza na kuchukua wale black manegros wao hawana watu?
Wana watu.
Kwa nini wanakupa uraia?
Kuna sababu labda kwa sababu amezaliwa pale,
Yes. Si hapana. Brother, mimi na ndugu zangu wako Uingereza ni raia.
ni raia wa Uingereza.
Wako kutoka Kigoma straight from KG wako Uingereza. Na ndugu zangu ni raia wako Belgium. Na ndugu zangu pia wako Marekani ni raia. Na wamepewa uraia. Kwa nini? Kwani wa Marekani hawajitoshelezi kwa kila kitu? Wanakupa uraia kwa sifa gani? Kuna kitu nataka DV lottery. Ushakufahamu hiyo?
Bana, tupe hiyo.
DV lottery. Ile visa ya kuomba kuhamia Marekani. Unajua ile? Inatoa kila baada ya miaka kadhaa, miaka 3, 5. Kuna watu wanaomba, kwa nini Marekani ialike watu kwenda Marekani, watu wanaomba wanapewa? Why?
Kuna faida zamani.
Marekani leo akikuona wewe mtoto mdogo labda akisikia Afrika Magharibi kutokea kuna mtu mmoja anajua kutengeneza risasi, silaha. Marekani ikamchukua yeye, leo yuko na jeshi la Marekani. Ikampa na uraia. Kwa sababu gani? Ni potential kwamba huyu mtu tukimpa uraia kwa elimu yake hii ambayo anayo, hajaenda darasani anajua kutengeneza silaha. Akikaa darasani, huyu mtu hatari.
Soma mambo yenu.
Atatusaidia kwenye masuala ya teknolojia nini ya viwanda vya silaha. Sisi ni biashara, wakamchukua. Unafikiri wao hawana akili?
Kwa huwa tunamchukua kwa sababu
Hivi kwa mfano leo hii Messi atakuwa raia wa Tanzania, naye anakataa kwa mfano. Na kuuliza swali, kwa mfano naye anakataa. Watoto wake tu tukiwapata watoto wake tu, yaani kwamba tukapata Messi akaja hapa Tanzania akazaa tu watoto watatu, wakabaki tu hapa. Ile mbegu ile ni siha njema kwa future ya nchi.
kweli kama mtoto Ronaldinho ambaye yuko Saudi.
Brother, Spain, unajua Spain nchi inaongoza kifalme. Si unajua? Falme za Spain. Hey. Falme za Spain walimwambia Lionel Messi, walimpelekea black check mezani.
Black check ni nini?
Black check kwa watu ambao hawajui ni cheki ambayo unaitoa tajiri ambaye anajiamini, akaunti yake na hela nyingi. Uandike figa yoyote ya fedha unayotaka. Ukiandika trilioni 100, wewe andika.
Wewe tu uwezo wako.
Watu mzigo nao. Akaitoa black check. Bwana andika hiyo. Andika kiasi chote cha pesa unachokitaka ili uwe raia wa Spain.
Kudadade.
Kipindi hicho Lionel Messi yuko La Masia, chuo kikuu cha soka Barcelona pale. Wana Katalunya wanamtaka. Huyu mtoto ni future inayokuja dunia ya soka. Tunataka awe Mspaini. Maana yake kwenye soka kipindi hicho Ronaldinho Gaucho amemwachia jezi nani? Messi. Katikati kule ya uwanja kuna Xavi Hernandez, kuna Iniesta, kuna Sergio Busquets, alafu juu kuna Lionel Messi. Kaka hatari, wafalme wameita ikulu. Ikulu ya kifalme. Mfalme kakalia kiti kina thamani ya trilioni 10.
Rafiki mchezo, yani kitu cha dhahabu tupo kina thamani ya trilioni 10, anaambiwa wewe sign chochote unachokitaka wewe.
Leo akakataa.
Leo Messi hiyo. Si unanielewa vizuri?
Nakuelewa.
Lionel Messi akatoka hapo akaenda kwa Diego Maradona, akamwambia wafalme nasubiri kapata ushauri kwa familia. Akaenda kwa Diego Armando Maradona, mchezaji bora wa muda wote nchini Argentina, mwenye rekodi kubwa ya ushambuliaji. Papa, kuna hiki kitu nimepewa, ninafanyaje? Kapewa hiyo black check, andike chochote. Yaani unapoandika chochote hela inaingia.
Kisiwa.
Armando Maradona akamwambia, wewe ndio future Argentina inayokuja. Sawa, wamekutaka wa Spain kwa sababu you are the best. Unaelewa vizuri? You are the best. Lakini wana Argentina wanakuhitaji zaidi ya Spain kwa sababu wewe ni damu ya Spain.
Ndoto amesoma sana.
Baki Spain, baki Argentina, uheshimishe wana Argentina, na siku moja utakuwa mfalme wa Argentina kama mimi kaka yako nilivyochukua World Cup leo na dunia nzima inaniimba. Mpaka nikifa mimi bado nitaimba vitabu na vitabu.
Na chuma kikabeba kweli.
Chuma kikashusha pumzi, akarudisha black check ya watu. Unaelewa vizuri? Akarudisha wafalme, wafalme, black check yenu hii hapa, sitaki. Roy Messi akabaki wapi? Argentina. Na leo naona the rest was history. Leo ni mfalme wa Argentina Messi amechukua World Cup na everything, amechukua Copa America, nao amechukua historia nani? Ya Armando Maradona alimwambia wewe ndio mlisi wangu. Kwa hiyo kuna swala la potential. Sisi kwetu kule, sisi Kigoma hapo unavyojua, tulikuwa tunaongoza na wakimbizi wengi, makambi mengi ya wakimbizi. Kama unakumbuka, makambi ya Nduta, Nyarugusu, Kanembwa yalikuwa Kigoma. Walikuwa wanakujaga UN hawa, Umoja wa Mataifa alikuwa mashirika ma UN, TCRA, unaona zuri, Red Cross, Umati alikuwa anakuja kule Kigoma. Kuna jamaa mmoja kwa Tadani alikuwa anatengenezaga gari anatembea. Miaka hiyo mimi niko mtoto, magari, anatengeneza ndege za mabox zinapaa. Wazungu walimchukua, sasa yuko Marekani. Na raia wa Marekani. Kwa sababu gani? Huyu mtu ni potential. Kama anaweza kutengeneza ndege ikapaa, hajasoma.
Kisoma
Tukimpeleka darasani huyu. Ndio maana wenzetu wanaendelea kushinda si?
shinda sisi.
Ninakupa mfano mwingine, Diego Costa. Diego Costa alikosaga nafasi ya taifa Brazil.
Brazil.
Akaenda kuomba uraia wapi? Spain. Na World Cup ya mwaka 2014 akacheza kila timu ya taifa Spain. Uongo?
Kweli.
Uongo? Yule Vincent Kompany, beki bora pale Man City, yule kwao ni Kongo.
Yeah, sure.
Ile aliomba uraia wapi? Belgium. Na paka na staff amestafia timu ya taifa wapi? Kwa nini hawakumnyima? Belgiji wanakosa nini? Wanapata nini kwa Vincent Kompany? N'Golo Kante unapajua kwao?
Wapi? Mtwara.
N'Golo Kante ni muha wa Kibondo. Kwao Kumeruro pale.
Panaitwa?
Kumeruro, muha wa Kibondo. Lakini kwa sababu ya potential alionayo, so ujuzi alionao, amekwenda France Paris, unaelewa? Amefika kwenye kambi lile la wakimbizi, watu wakamuona kwenye kambi, huyu ni mtu.
Mtu mali ipo.
Rais wa shirikisho la soka Ufaransa akaiambia serikali mpe uraia, mpeni uraia, mtoto anajua huyu.
Mpe huyo.
Dogo alikuwa ni mokota mpira viwanjani, lakini akipewa mpira anaupiga mwingi kwenye eneo la kiungo. Dogo akapewa uraia, akavaa jezi ya timu ya taifa ya Ufaransa ya kijogoo, akazima katikati kwa dimba la katikati.
Na kombe akabeba.
Amekwenda kuchukua World Cup mwaka 2018. Huyo ni aitwa N'Golo Kante, na watu wakatunga mwimbo hakuna kama N'Golo Kante. Yule muha wa kwetu Kibondo, Kumerulo. Sisi tunaelewa vizuri. Sasa wazungu ambao wana kila kitu, they have everything, wanakubali kutoa uraia kwa nchi zao. Je, wewe Tanzania?
Kwa hiyo ili lipite.
Lipite kwa mikono yote na kwa asilimia zote. There's nothing to fear.
Yeyote
Shida wa Tanzania tuna maisha ya uoga. Tunaogopa competition. Oh, akija ardhi ya okay. Kuna mtu mwingine hata kiwanja hana. Anakwambia timu za wageni wakija tutakosa viwanja. Wewe unacho? Kuna mtu kijiweni hata kiwanja hamiliki kiwanja. Lakini anakwambia tukiruhusu wageni wakaja wengi hapa uraia tutakosa kiwanja. Wewe kiwanja unacho? Huna, hivi tu hawapo, kiwanja hauna. Hiyo mifano nakupa. Nakupa mifano. Okay, Kylian Mbappe.
Baba yake ni Mkameruni na mama yake ambao walihamia wapi? Ufaransa. Juzi Kylian Mbappe amekwenda kutoa sadaka, giving back to the society.
Wow.
Amerudisha fadhila kwenye jamii. Billions of money, zaidi ya bilioni 240 ameenda kugawa kama sadaka nyumbani kwao. Kajenga kule mashule, vyuo, kawasaidia watu kulipa ada wa vyuoni, shuleni, wagonjwa kawasaidia. Baada ya kuchuma nini? Kuchuma Ulaya. Amekumbuka asili yake ni Mkameruni, sio nani? Sio Mfaransa. Lakini leo timu ya taifa timu gani anacheza?
Faransa.
Sasa kuna wangemnyima hizo bilioni 280 zingekuja Kameruni.
Kwa hiyo Jean Charles Ahoua apewe.
Apewe tu tena ile akipewa na muozesha dada yangu kabisa, na jina nabadilisha yule ni Jean Charles Ahoua Ndabeme.
Deborah Fernandez acha bwana. Sio nipe mimi. Ndame.
Ndabeme. Unaelewa?
Ndio.
Jean Charles Ahoua Ndabeme anakuwa jirani yangu pale mtaa Kumoruro Kibondo. Nampa dada yangu kabisa pale, tunamuozesha kwa sherehe safi. Anazaa watoto, wale watoto wanakuwa nao ni potential. Tunapata mastriker wakubwa, wachezaji wazuri.
Ukija kwa Deborah Fernandez unampeleka mkoa gani?
Kwa mifano hiyo ni mfano iliyo hai kaka. Kaka, mfano mwingine nakwambia Barack Obama nani?
Mwenzetu Mkenya.
Barack Obama ni Mkenya, baba yake ni mtu wa Kenya. Leo asingepewa uraia wa Marekani, kwa rais wa Marekani.
Single.
Taifa la Marekani akosa nini?
Halikosi kitu.
Sasa kuna haja wewe kumbania mtu uraia?
Kwa apewe. Umemsikia lakini msemaji wa Yanga?
Swali lingine. Leo Kibu Denis anatusaidia Simba Sports Club kama mchezaji wa ndani. Leo Kibu Denis anatusaidia timu ya Tanzania na timu ya taifa kama mchezaji nani wa Kitanzania. Katokea wapi?
Mimi sielewi. Ametokea wapi Kibu?
Kapewa uraia.
Kutoka Kongo.
Leo tumefuzu kwenda kwenye AFCON mara ya tatu mfululizo, 3 consecutively tunakwenda hiyo AFCON. Kibu Denis iko ndani na mchango wake tunauona. Leo Simba anakwenda quarter final CAF Confederation Cup mara 7, mchango wa Kibu Denis upo, asingekuwepo. Potential, kuna faida, kuna kaka brother.
Faida.
Kwanza sehemu nyingi ambazo wanakaa mataifa mengi ambayo ni ya kigeni kuna maendeleo. Brother, mimi nimekwenda South Africa. Angalia South Africa ilivyoendelea. Ni wazuru wale.
Hapana, wamechanganyika hapo.
Wale wazuru. Wale wazungu. Ndio South Africa ndio inakuwa kubwa. Maendeleo makubwa yanakuja kwa South Africa kwa sababu waingiliano wa wageni ni wengi. Kuna wa Nigeria pale, kuna wazuru, kuna watu kutoka Marekani wako pale, Uingereza, kuna Waha tuko pale wengi South Africa. Kwa sababu nini? Ndio development, maendeleo, lazima kuwe na mwingiliano ya watu.
Lazima kuwe na mwingiliano.
Kwa hiyo kama kuna mtu anataka kuwa raia wa taifa hili, afuate misingi, taratibu za nchi zilizowekwa. Uhamiaji, bahati nzuri jeshi letu la uhamiaji liko wazi, mamlaka yetu ya uhamiaji, waende pale wapewe protocol nini wafuate, wakitimiza matakwa yao ya uhamiaji wanaowataka. Uhamiaji wakiwapa uraia, wewe unakataa kwa wewe nani? Wewe unakataa wewe nani? Wenye uhamiaji wao wenyewe wamekubali.
Bali
Umemeet qualification. Wewe unakataa wewe nani?
Tanzania.
Unakataa wewe nani? Unaelewa vizuri? Kwa sababu wakija hapa watuletea challenge. Kaka, ndio maana ukifanya ukienda Ulaya. Ulaya kuna kazi wazao hawataki kufanya
Wazawa.
kwa sababu ya ule uzawa wao. Ila sisi ngozi kenge tukiendaga Ulaya sisi kazi zote tunapiga. Unaelewa vizuri?
Uchagui.
Kaka nimetoka Kibondo natafuta hela, nachagua kazi mimi. Unaelewa vizuri? Watu tunapiga kazi kweli kweli.
Sasa.
Kwa sababu kuna namna ambavyo ukiwa nyumbani kwenu unaweza ukahofia au ukaona aibu kutafuta hela. Si watu wanakujua.
Huyu hawezi kufanya kazi hiyo bwana.
Kwa hiyo unaweza katokea kazi ya kubeba box ambao ukapata shilingi 50,000 hubebi kwa sababu si Jones ataniona, Jones yani nabeba box hapa, Jones yule si bebi, 50,000 unaiacha. Kumbe ungebeba ungepata 50,000 ungetatua shida zako. Labda unadaiwa umeme 20,000 kwa mama nyumba ungelipa 30,000 kwa 10,000 hesabu ya meza 20,000 kwa baki nayo.
30,000 tafuta.
Unaelewa? Sasa ukienda Ulaya wazao wengi hawafanyi kazi wazawa kazi zile za kawaida zile normal jobs. Wao wanaziita fucking jobs. Kwa mfano zile za cleaning, kusafisha majumba, gardening, unaona vizuri, watering, kumwagilia, kuosha faransi na nini, zile kazi hawafanyi. Wazao wakiendaga Zile kazi ndio wanapiga.
Wageni
Sasa wana make hela wao, mwisho wa siku wanageuza kuwa chuki. Ndio maana Ulaya wanaamua kuruhusu wageni waje, sababu wanajua watu wao kwamba kuna kazi nyingine hawapendi kufanya. Na sisi turuhusu watu wakija hapa wameshaobey misingi ya katiba na sheria za nchi. Wamekubali.
Na mitaa wanaijua.
Yes, na wameshakubali katiba inavyoelekeza, taratibu za uhamiaji wamezifuata, serikali wamewalizia. Sisi tunakataa kina nani? Mimi naona ni jambo la kawaida sana.
Sawa, Dokta. Tumezungumza kwa marefu sana kuhusiana na swala zima la baadhi ya wachezaji kuombea uraia. Kuna mechi muhimu mbele yenu, mechi ya ligi kuu. Mpaka sasa hivi mnyama Simba Sports anaongoza kwenye msimamo wa ligi kuu na mechi dhidi ya Tabora United tarehe 2. Tuambie wale mabwana, shughuli yao wamempiga mtani wenu. Shughuli yao sio ya kitoto na wameahidiwa wakimfunga tena na mnyama, wakimfunga na mnyama zawadi.
Sisi tutawafunga. Wako na nafasi ya 5, wamekusanya kwenye msimamo wa NBC Premier League baada ya michezo 15 wamekusanya alama 40. Ila sisi tutawafunga. Najua we know haitakuwa mechi rahisi. Unaona hadi serikali ya mkoa imeingilia.
Yeah.
Yes, mkoa ameahidi milioni 50. Lakini kuna wadau wengine wameahidi milioni 100 wafanyabiashara wa pale pale.
Bwana.
Kwa hiyo milioni 150 lakini mbili. Maana hiyo ni bonus wanaopewa. Lakini mara baada ya schedule kutoka ya bodi ya ligi tumeona maandalizi yao yamekuwa ni makubwa. Maandalizi yao yamekuwa ni makubwa kuelekea huu mchezo. Unaelewa? Wanajiandaa kwa intense. Maana yake haitakuwa mechi rahisi. Itakuwa ni mechi ngumu, lakini kwa ubora sisi ambao tunao sioni nafasi ya wao kutufunga kwenye huo mchezo. Unanielewa? Singida Black Stars walijiandaa vyema sana na wakapewa zaidi ya milioni 200 pamoja na yule tajiri wao upande wa pili, unajua muuza maji.
Yupi? Mwigulu. Nani? Mo.
Siku hizi ukisema unaitiwa invoice ya bilioni 100.
Mo.
Tajiri yao muuza maji tunamjua bana.
Balesa.
Yule mwingine, yule mtu asongea, mtu asongea yule.
Na hili wote. Nani sasa?
Si yule aota yule maji mapya haya.
Lai Kilimanjaro.
Hamna. Kwa hiyo akaweka mzigo. Lakini tukafanyaje? Tukawabiti kiduda hiki. Kidogo kidogo wapigana kwa dressing room.
Dr.
Pamba Jiji waliahidiwa hela nyingi sana, pamoja na nguvu ya mkuu wa mkoa ikatumika, lakini bado wakalala na viatu. Lionel Messi, Cristiano Ronaldo Ateba, dakika ya 15 Mbida atikisa nyava za CCM Kirumba.
Mbida.
Sisi hao tunaondoka na maizi na ulinzi juu mpaka Usagara tunasindikizwa. Unaona escort hiyo. Sio ndio nzuri. Kwa hiyo watakania wengi, lakini bado Tabora United tutaufunga tu. Kwa quality ambayo Simba tunayo, sioni sababu ya kupoteza ule mchezo, kwa sababu hii trophy tunaitaka. We need to win championship. Tunahitaji ubingwa wa NBC Premier League ili turejeshe makali ya Simba iliyopotea miaka mitatu. Huu wakati ni wakati wetu, na tayari wanasema Waswahili, nyota njema huonekana asubuhi, siku njema huonekana asubuhi.
Asubuhi. Asubuhi.
Tayari kuna ishara njema, Simba Sports Club itafika mbali. NBC Premier League tunaongoza kwa alama 40. Kule kimataifa shirikisho tunaongoza kundi, lakini Simba Queen tunaongoza baada ya michezo 10 tunaongoza kwa ligi, na kila sehemu ambako Simba amehusishwa sisi tunaongoza, tuko juu. Mungu atupe nini?
Lakini mara zote Simba mmekuwa mkifanya hivyo kuongoza ligi na vitu kama hivyo, ila taji anabeba mwingine, ukiwaacha wale kule Simba Queens ambako imekuwa kama ni sehemu ambayo Simba mnakuwa mmeponea kwenye ya tunasema yale matokeo ya jumla ya msimu katika malengo ya klabu. Imefanyika hivyo mara tatu mfululizo. Safari hii mnahisi ni rahisi, ili hali mpinzani wenu alama moja tu ndio yuko, mpo mbele kwa alama moja, yuko nyuma yenu na wakimbiza barabara.
Umesema siku zote. Leo ni mwaka 2000 na ngapi?
25
Leo ni mwezi wa ngapi?
wa kwanza.
Ni tofauti na miaka yote. Kwa hiyo tuna imani kila siku sio Jumapili na wala kila siku sio Ijumaa. Leo ni Friday. It is a wanasema ni biriani day, si ndio? Lakini sio siku zote ni biriani. Umeelewa? Kwa hiyo cha msingi ni kwamba tuna imani msimu huu ni tofauti. Tutaongoza mpaka mwisho wa msimu na inshallah ibidhinillah. Ibidhin tutachukua ubingwa msimu huu.
Maana yake ni Hivi biidhnillah maana
Kagugo kaka. Kagugo.
Sawa dokta, nikuache bwana, endelee kuenjoy na maisha.
Nashukuru sana ndugu yangu. Asante. Chinichukue moja kunywa hapa.